Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mjini kimefanya usafi katika eneo la bustani ya Jamhuri iliyopo Kikwajuni kwa lengo la kuleta haiba ya mandhari ya eneo hilo. Rashid Ali na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumzia kuhusiana na zoezi hilo, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mjini ndugu Abdulrahim Mohamed amesema kupitia jumuiya mbalimbali za chama hicho wameamua kukusanyika kwa pamoja ili kufanya usafi katika eneo la bustani ya Jamhuri, huku akieleza dhamira ya kufanya usafi katika eneo hilo.
Eneo hili linatumika na jamii ya watu wengi, ikiwemo wanafunzi wanatumia sehemu hii kwa ajili ya kufanya kudurusu masomo yao, lakini pia hata wananchi wenyewe wanakaa kwa ajili ya maeneo haya. Na tumeamua kuja kwenye maeneo kufanya usafi. Kwanza sisi wenyewe ni miongoni mwa watumiaji wa maeneo haya, lakini tumekuja kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba hata maeneo haya yanahitaji kufanyiwa usafi. Kwa mfano tunaona dustbin, lakini unakuta watu wanatupa taka ovyo chini, lakini maana yake hata usafi wa mazingira ilivyokuwa Jamhuri Garden ya jana sivyo ilivyokuwa ya leo. Ndio tumeamua leo kwa makusudi mazima kwenye hatua za awali tuje tufanye hili, na hii itakuwa ni mwendelezo, maana tukitoka kwenye hatua hii hatua tunakuja sasa ni kwenye kufanya fumigation, kwa sababu hata sisi tunapokaa humu na hilo, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa ndio tukaona tuje tufanye hapa. Kuna mbu hapa, kwa hiyo sehemu kama hii maana yake isipotunzwa vizuri, maana yake kinachofuata ni hicho maradhi, kuna mbu, lakini unakuta eneo lenyewe lipo kwenye kiza, yani lina kiza kabisa. Tukaamua tuje tufanyie usafi kwenye eneo hili ili angalau kuleta haiba na taswira ile ya Jamhuri Garden.
Naye katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya Mjini Fatma Haji Mohamed amehimiza jamii kuwajibika katika kutunza usafi wa mazingira yanayowazunguka ili kuepusha athari mbalimbali zinazoweza kujitokeza.
Tunasema kazi wanazifanya, baadhi ya manispaa kazi wanafanya, lakini ile nguvu ya pamoja, kwa sababu jamii, mimi nitarudi kwenye jamii kwamba jamii bado hawajaweza kufahamu azma ya serikali, kwa maana kila mmoja wetu, yani unakula basi lazima unatumia dustbin kuna kutupa taka. Lakini leo anaweza akaja manispaa akafanya usafi, lakini siku ya pili yake ukakuta uchafu bado unaendelea. Kwa hiyo tutakuja tena kutoa elimu, tutataka kuonana na wahusika ambao wapo hapa, tutakuja kama chama tuweze kuwaeleza, kwa sababu tunasema kwamba tunahitaji usafi. Sasa usafi bila wao wenyewe wanajamii kuweza kufahamu basi ni tatizo.
Nao baadhi ya viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya Mjini wakaelezea faida ya utunzaji wa mazingira na kushiriki katika zoezi la usafi.
Fanya hili ndio maana unaona leo katika siku ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani tumeona tuje eneo hili. Kama unavyosema ni eneo ambalo lina historia kubwa, ni eneo ambalo mazingira yake kidogo yalikuwa hayako vizuri. Kwa hiyo mikakati mikubwa ni kuboresha maeneo yote ya historia ambayo yana sura ya Zanzibar halisi.
Jamhuri Garden ni jina kubwa sana, takiwa tulienzi, pawe pasafi, wakikaa hapa wanaosoma wasipachafue, wasitupetupe taka ovyo. Kuna madustbin hapa yamewekwa. Kwa hiyo mazingira ya hapa tunatakiwa tuyatunze.
Wanachama tumetoka kwa makusudi leo siku ya mazingira kuja hapa kuhakikisha kwamba tunataka kuleta kumbukumbu ya Ifu Shirazi na wazee wetu ambao waliokuweko nje wakiiona historia watakumbuka kama hii Jamhuri Garden walioianza hao wazee wetu isiwe hiyo ya ilikuweko sasa hivi.
Rashid Ali, Island TV.